Usimwambie kwa nini, kaa kimya. Nasema generation yetu yenye matatizo hiyo, kwa sababu zamani alikuwepo jambo hilo. Kwa mfano mimi wakati nakuwa kuwa mdogo mdogo hivi, ilikuwa unaambiwa usikate kucha usiku, na hatukukata. Ukuza, kwa nini usikate kucha usiku? Hatukukata. Sasa hivi mtoto kama huyu Nabii wangu usikate, ndo anazikata sasa, alafu aone nione kuna nini. Tulikiambiwa si zamani usiku kuna baadhi ya vitu majina yanabadilika. Chumvi usiite chumvi, usiku inaitwaje? Mkuu wa jiko. Hatukuuliza kwa nini. Mmeelewa vizuri? Vitu vingi. Naona mzee Magenge kule anatikisa kichwa, anaona ni sawa sawa. Basi watu walifanikiwa sana kwa mambo yale, na wakati wako ukifika utajua tu kwa nini ulikatazwa, au kile ulichoambiwa ukuamini, ukukielewa wakati ule, ala, kumbe maana yake ni hii. Tumeelewa na? Na wanachokichunga zaidi ni kukutaka wewe uende katika utendaji au uingie katika katazo mapema kabla ya kuambiwa nini. Na utaratibu hata huo upo mpaka katika vitabu tulivyosoma sisi vya fiqh. Unaweza kusoma kitabu mfano Muqaddimatul Hadharamia, mwanzo mwisho, furudhul wudhui sita, fardhu za udhu ni, kisha uambiwe hadithi inayotaja fardhu za udhu ni sita, sharti za swala ni 18, kisha utajiwi aya wala hadithi inayotaja sharti za aya za swala ni 18, nguzo za kukoga ni 2, kisha uambiwi aya au hadithi inayotaja nguzo za kukoga ni 2. Mpaka baadaye utavuvuruka kidogo, utaenda kukutana nazo huko. Nini lengo? Lengo hivi sasa hatutaki tukakutisha mzigo mkubwa, tunakutaka uanze kufanya, kisha baadaye utajua. Kuna watu walikuja wakavikataa vitabu kama vile, hiki kitabu hakina ushahidi, ni maneno tu ya mashehe. Sio maneno ya mashehe, ni maneno ya huyu mwenye sheria ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakapitia kwa mashehe zetu wakaviandika vile vitabu. Ndio utasoma kitabu kama Risala Aljami mwanzo mpaka mwisho, hakina ushahidi wa aya wala hadithi, sio maneno ya shehe. Furudhul wudhui sita ni sita kweli kwa mujibu wa aya na hadithi, lakini pale utajua hiyo aya, kwa sababu sisi tunakutaka uzijue ili uweze kuswali, baadaye utakuwa na elimu hiyo ya kununua. Ndio maana yake. Basi hata maneno ya kawaida kawaida haya yasiwatie tabu. Kuna baadhi ya maneno sio yako sana. Kenda mbali zaidi ndio utakuta kuna maneno kama alimotaja mawali auliyaullah, auliyaullah wametaja maneno makubwa makubwa. Anaweza kumwambia mtu amri yangu ndio amri ya Mungu, mimi ndio nilojenga mbingu na ardhi. Usianze kumkufurisha, subiri kidogo, subiri. Jicho langu mie napoona mimi ndio napoona Mungu. Unaweza kuona wali anasema hivi, uongo, hujakutana hayo. Kuna kasida tulisomeshwa zamani kama ile ya rabba sama nadhira ilaina saria tubridu lidhama wa rahmatullahi wasi'a. Anaanza vizuri, anaanza ya rabba sama, mwenye Bwana wa mbingu, nadhira ilaina, tutizame sisi, tunyweshe rehema zako, Na rehema ya Mwenyezi Mungu itufikie. Anataja hivi, lakini huko mbele anakuja maneno. Omar, naweza kumbuka ubeti mmoja wa hatari.
Barkatil Mustafa kullina ya
Muhada. Iko siku nitaifundisha hii kasida, nadhani hata kesho ningepata nafasi, kwa sababu siku zenyewe zinahesabika zilizobaki. Semeni inshallah.
Siku zenyewe zimebaki chache.
Taeleza kidogo kuondosha matata. Kuna ugomvi mkubwa huko kwa sababu ya watu uharaka wa kufahamu maneno sio yao, wana uharaka wa kufahamu maneno. Nitakupa mfano tu, wacha uko mbali sana. Hivi wewe ile lugha wanayoongea madaktari wewe unaijua?
Ah, hapana. No.
Yaani wewe unaumwa, unaenda hospitali, umesoma, unapimwa pimwa hivi, alafu yule anachukua karatasi, yeye anakuuliza vipi umri wako? Miaka kadhaa. Kampimeni uzito, unaweza kupima uzito, alafu mpeni kichupa huyu. Unapewa kichupa, unaingia sehemu, unajifungia peke yako, unajaza nini kule?
Moja.
Nani? Unajaza nani kwenye kichupa chako, kisha unamletea yule mtu, anakitia katika sehemu hivi. Sasa yule mtu wa maabara yule anaandika, anamwambia yule daktari alikwambia umpelekee, mzee ana kichocho huyo, anakuja huko ana gono. Wewe mwenyewe unaibeba ile karatasi, hujui pale, na umesoma fani zako zingine, sengine mwanahabari kama ulamaa, lakini unabeba unapeleka, na ukifika kule unamkuta daktari sengine msichana, tunaweza kumzaza babangu kalikuwa huko sijui wapi sasa hivi. Hii lugha haikuwa yako, lakini ndio hakika. Tumeelewana? Basi zamani kulikuwa hata na lugha humu za watu wa mahoteli, siku hizi zimebadilika zile. Kuna watu walilishwa vyakula vya jana humu mahotelini humu humu. Yaani wewe unaenda zamani unaagiza chakula sasa unaenda kulipa, unaongea na waiter. Sawa? Eh bwana, mimi nataka wali na samaki na nini. Sasa yule waiter anakutizama hivi, ah, huyu wakuja huyu. Sasa tizama anavyoongea mtu wa jikoni. Wal jana, wal jana, wal jana. Wewe unajua wali wa kizungu huo, kumbe wali wa jana huo. Maneno hayakuwa yako, ndio unalishwa chakula cha jana. Selwa, ile selwa unajua maana yake? Selwa, selwa, selwa. Unapewa minyanya mibovu ndio unakwenda. Yaani lugha sio kila lugha ni yako. Kuna lugha ya askari, kuna lugha ya vibaka, kuna lugha ya wajuzi, kuna lugha. Kwa nini huku kwenye ushehe kila neno liwe lako? Mmenielewa vizuri? Kuna maneno yako huko nje tu. Wewe angalia tu ile flavor ya wale wapiga debe, flavor hiyo ile kama wewe hujaizoea hujui maana yake. Wale wapiga debe wa madaladala wana flavor yao hiyo, wewe usikii. Mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi. Sio mchawi kwa maana mchawi, daladala mwenziwe ndio yeye anamwita mchawi. Sio kwa mchawi yule unamjua wewe. Ile flavor yao wenyewe. Kuna flavor ya wanasiasa. Basi na sisi mashehe tuna flavor yetu, tunaelewana wenyewe. Wewe huielewi mpaka tukusudie tukwambie. Kwamba hii maana yake hii, hii maana yake hii, hii maana yake. Tumswalieni Mtume Muhammad. Lakini kuna kivumbi huko sasa hivi. Dini imebinafsishwa, kila kinachosemwa wewe hapana, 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 hapana. Lazima uikalie jambo kama alivyojua daktari ile lugha yake ya kidaktari kwa kukaa chini, basi na haya vile vile umpate mtu akuweke chini akwambie. Zile zinaitwa mustalahati, terminology kizungu hicho. Sasa ndani ya terminology zile ndio unapata ambiguous nini, unabadilishiwa badilishiwa, mambo yanakuwa mazuri. Mswalie Mtume Muhammad. Hili limenijia katika neno qul, sema, kwa sababu yule ndio atakayeweza kusema maneno atakayoyaelewa watu kwa amri ya anayemwamrisha. Mswalie Mtume Muhammad. Qul, sema wewe Muhammad. Sawa sawa. Jaa al-haq, haki imeshakuja kwa maana ya Qur'ani na Uislamu kwa ujumla wake, na hiyo tauhidi, hiyo ndio haki ishakuja. Wa Ma yubdiu lbatilu, batili ilikuwepo na haitodhihirisha hii batili mpya, yani batili haitokuja na jambo jipya. Mambo yote sasa yako kwenye nini? Kwenye haki. Yanayokubaliana na hiyo haki shikamana nayo, yanayopingana na hiyo haki achana nayo, kwa sababu la yubdiu biljadid, hayo yashapitwa na wakati. Maanake hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoja nifikiri, anasema ujanja nini? Ujanja ni kushikamana na haki ambayo ni Uislamu. Ushamba kuwa nje ya Uislamu. Mmeelewa lugha hiyo? Yani usasa, kuna watu wanapenda modernity, sawa, vitu new brand ni Uislamu. Kinyume na Uislamu, hilo ni jambo la kizamani, achana nalo, litupe. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na leo siku yake tunamtaja sana tangu mchana. Sayyidina Umar aliwahi kuvamia siku moja klabu ya ulevi. Du, katokea nini? Ambia nimekuja, acheni. Acheni nini? Huyu ni kwa Uislamu sasa. Akaambia sisi tunataka kuacha na tuje katika Uislamu, lakini tatizo letu tunaona kama Uislamu ushamba ushamba hivi, hakuna kulewa, hakuna kwenda uchi, na hiyo tushazoea sisi kutoka na vipensi vyetu, hakuna kutoka na totos na nini, tunaona kama ushamba ushamba hivi. Omar akamwambia hamkujua kama sisi tulikuwa huko? Mnanielewa vizuri? Logically sisi tulikuwa nasi tunalewa na tulikuwa hivyo. Sasa ushamba ni hivi kuyaacha hayo au ushamba kubaki hivyo? Umeelewa vizuri? Sasa hii unaambiwa wewe ambaye mpaka leo una miaka 50 bado msela, miaka 60 bado msela, na matatu matatu yako unatembea na madereki yananing'inia, mwendo wako kama unarudi miaka 50, ndo ushamba huo. Mpaka leo unalewa, ndo ushamba huo. Hizi ndo lugha hizi napenda nimesema nirudie kuanzia hapa. Yaani ukipita juu juu hayo huwezi kufanya ukayaona. Yaani mpaka leo mtu ujanja wake kuchukua wake za ndo ushamba wenyewe huo. Qul jaa al-haqq wa ma yubdi'u al-batilu, haki usasa tayari ishakuja, batili yani kinyume na hiyo haki haina mpya. Mambo hayo yashapitwa na wakati. Wama yubdi'u al-batil, hakuna mpya huko, njooni huku. Inaeleweka vizuri jamani? Kwa hiyo tukitoka hapa, kuna watu hapa nawaona mpaka leo kichwani hapo kavaa kofia tu ya Ramadhani, lakini ana bonge la bonzi kiduku. Wama yubdi. Zamani watu walikuwa wananyoa hivyo, zamani wafalme wa zamani ndio walikuwa wananyoa hivyo, wananyoa kote, kwa wanaacha hapa katikati tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kukataza, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kaz'i. Mtume amekataa kunyoa bwenzi, kunyoa inaitwaje? Kiduku, ndio kizungu mnaita panki. Sasa walikuwa nayo huko. Hapo mimi hakika tukivua hizi kofia zetu hatari.
طيب.
Hata uvaaji tunaovaa sasa wa majinzi mabovu wenyewe tunaona ndio mapya, ndio ushamba wenyewe huu. Mtu ananunua jinzi limetoboka toboka toboka toboka, ile wapi naye akaivaa ile. Na kuna mtu aogopi anakwenda Uturuki au China au Dubai, anaenda kuleta kontena zima la fiti la Utauza yote kwa sababu wapo wenye akili mbovu watayanunua. Hizo kazi tukuzalisha majinzi mabovu tunayo, viraka viraka viraka. Sasa jaa alhaq wama yubdiu lbatilu, aya yake ni hiyo. Ndio maana tukachaguliwa Mtume Muhammad tukawekewa mbele, our role model. Laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika amekuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyie ndiyo kiigizo, ndiyo role model. Muigeni huyu, muigeni huyu. Nani? Mtume. Tena katika mambo yake yote. Na hii ni nadra mtu kuwa yuko freshi katika mambo yake yote. Kuna mtu utampenda anavyosema, lakini utamchukia anavyovaa. Mwingine atakuvutia anavyovaa, akisema umuelewi. Mwingine utamuelewa anavyosema, akitenda umpati vizuri. Huyu unamkubali huku, unamkataa katika hili hilo hilo moja. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yake, vitendo vyake, sifa zake, maisha yake yote kwa ujumla ni vitu vya kuigwa. Hakuna ambacho kwamba wewe hakikufai. Ndio akasema watu wa mustalahu hadithi, wameuliza sunna ni nini? Wakasema sunna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno yote yaige ndio sunna. Na wameyakusanya wanachuoni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya hadithi, wamepata hadithi 60,000. 60? Wanasema hadithi 60,000 hizi 55,000 zote zinaelezea sifa na tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. 5,000 iliyobaki ndio ibada, sheria, sijui nini, tano tu. Lakini 55 hadithi 55,000 zote zinamuelezea yeye namna alivyo na tabia zake tukufu. 5,000 ndio utapata humo swala, saumu, zaka, hija, sijui sadaka, sijui nini, 5,000. Lakini 55 zote ni zinamueleza yeye. Ndio anasema qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wat-taqriri wal wasfi al-aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Hapa nimemwona mtu hapa Bin Shaban, nimekuona hapo, njoo huku mbele. Usikae huko mwana, njoo huku. Beba mizigo yako, njoo huku mbele bwana. Macho yangu yanaona mbali sana. Anzilu nasa manazilahum. Huyu shekhe mwanachuoni, lakini katika wale wanachuoni wanaopenda kujificha wasijulikane. Baba yake huyu ni mmoja katika mashehe zangu. Njoo huku huku kabisa, usitake nikaungua miaka nilipo. Njoo huku mweke kaa, na ukija tena usikae hata kidogo, kaa. Najua nimefundishwa kujificha ficha, lakini macho yangu mimi yanaona. Nimekuona, alhamdulillah. Karibu bwana. Bin Shaban, mtoto wa Sheikh Shaban Hariri Tanga, kwa mchezo wenyewe tunajua. Unaona maneno kwamba sio kila maneno ni yake. Mungu akubariki. Tuko katika kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hadithi, na wakathibitisha fil fi'l, na vitendo vyake, na wakaendelea mbele watakiriri. Takiriri unajua matuzo, kuna kitu kinaitwa tuzo, kuna tuzo Kiswahili na tuzo, lakini sasa hivi watu wanachanganya tunzo, inakuwa tuzo tuzo tunzo. Hawa watu wa habari wanachanganya tunzo, kutunza akakijua Akakisikia na asikataze, kinachukuliwa hukumu kwamba kile kakisema yeye au kakifanya yeye. Na ni vingi sana, vingi. Mfano lile neno Rabbana walakal hamdu, lile ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in. Alikurupuka sahaba mmoja tu nyuma ya swala ya Mtume, yeye ndo katamka Rabbana walakal hamdu. Katika rakaa iliyofuata Mtume akasema samia Allahu liman hamid, amemsikia Mwenyezi Mungu aliyosema ile Rabbana. Kwa hiyo mpaka leo unasema Rabbana walakal hamdu ya kusema Mtume, ilisemwa na mtu mbele ya Mtume akaifanyia mengi yako. Tukianza kuyataja hapa utaona mpaka haya magomvi yetu mengi yanaingia huko, lakini yale maneno yetu tunayosema kila siku, tusiache kuhudhuria durusuni humu katika madarasa, kuna vitu vingi sana huko, hatuna haja ya kwenda kote. Ninachotaka kusema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtu tuliowekewa mbele yake, tufanyaje? Tumuige. Yeye ndio role model wetu. Unafanya nini? Hakikisha unachokifanya Mtume amekifanya au amekielekeza kifanye. Unasema nini? Hakikisha hivyo hivyo. Unavaaje? Hakikisha hivyo hivyo. Unakula nini? Hakikisha. Na hayo ndio maisha yanayotakiwa ya mtu sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, haamini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake yanafuata vile kile nilichokileta mimi, yani yale maisha yangu. Sisi wengi tunajinasibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kamali mutabaa tuna feli. Kisa chake kama kile alichosema Ibn al-Jawzi katika moja ya vitabu vyake, kisa kizuri lakini kinapendeza, sehemu kama hii tuweke ili tumalize tafsiri yetu. Siku moja anahadithia Ibn al-Jawzi ngamia. Mnamjua ngamia? Wengi tunamuona kwenye picha. Ngamia ni mnyama mmoja mkubwa hivi katika wanyama wa majangwani, analiwa mzuri, ana thamani kubwa. Yule aliyomtaja sana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, aljamalu. Sawa. Sasa ngamia katika kupita pita kwake, ghafla akakutana na panya. Mwamjua panya? Huyu tunamjua sana kwa sababu nyumba zetu lazima aishi.
طيب طيب طيب.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bwana amejalia kuna wadudu huwezi kuwapata ila uende nchi fulani. Ukienda nchi fulani ndio utawapata, ukienda nchi nyingine. Lakini uzuri wa panya dunia nzima yupo. Sema tu kuna panya wa kizungu na huyu wetu sisi asiyesikia dawa na mitaji. Huyu wetu sisi tena kama mtego anauondosha mwenyewe mtego. Panya cha mchezo wewe. Kazoea ujanja ujanja wako na yeye anauwe huo. Panya alikutana na ngamia mzuri sana, jike. Panya huyo alikuwa dume, akampenda yule ngamia. Umeona mambo yalikuwa magumu haya. Umeona yule ngamia akampenda. Imam Ibn Jawzi anakahadithia Lakini mapenzi hayachagui. Moyo ndio siri. Akampiga, akamwimbisha mpaka akaorojeka yule ngamia, akakubali. Na hodari bwana lugha hizo, lakini usikae mbele yake. Basi ukutane na mtu huyo kakosea kwenye message WhatsApp, Yeye anakuja mwingine, lakini majina yenu yamefanana alfabeti ya mwanzo hivi. Kama hivi Walidi na Warda. Sasa yeye haraka haraka anajua ana chati na Warda, kumbe ana chati na usisome message zake, utakwenda na maji. Jafari na sasa ilimkuta siku moja anajua kabisa huyu ni fulani na itakuwa kwa vyovyote kakosea, mbona message hizi zinakuja kwangu mimi? Lakini kabla hajamwambia anataka amwambie, lakini unajua zinateremka. Sasa na bahati mbaya Jafari anasoma tu, anasoma, mwisho kaanza taratibu, ghafla yule bwana akashtuka, la haula, kumbe mimi siongei na Jenifa, naongea na Jafari. Akamwambia na samahani bwana, ndio akaambia bahati yako, yaani ungechelewa kidogo tu ungekubali, yaani ungeendelea kidogo Mungu akishamalizika. Wapo watu Mungu hapa ulimi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minal bayani la sihr, hadithu sahih, inna minal bayani la sihr. Kujieleza vizuri, kujiexpress ni uchawi mkubwa. Maneno anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ile walipokuja watu wawili wanadaiana haki, mmoja mwizi, mwingine ameibiwa, lakini huyu mwizi ndio anaweza kujieleza kuliko aliyeibiwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kidogo ampe haki yule mwizi kwa sababu ya kujieleza tu. Jibrili akaja akaambia, huyo anayesema ndio mwizi huyo, haki ya huyu. Mtume akasema inna minal bayani la sihr, hakika kujieleza vizuri ni uchawi. Kwa hiyo wapo watu wachawi wenye ulimi, hata uweje wewe utamsikiliza. Turudi kule kwa panya na ngamia.
Panya
Panya akajieleza mpaka ngamia akakubali, akamwambia twende, hamna neno, twenzetu. Haya, panya mbele, ngamia nyuma. Safari haikuwa ndefu sana mpaka nyumbani kwa panya. Sasa hapa ndo sababu ya kuleta huu mfano. Kufika pale nyumba ya panya, jamani, tunaijua kijitu kidogo tu hivi. Sasa panya akitizama nyumba yake na akimtizama mpenzi wake, vitu viwili, hata akiamua kuchimba kwa mikono ya panya atachimba miaka mingapi? Sasa ngamia yule kasubiri, kasimama, mwisho akawa huyu mpumbavu, akaambia bwana, sikiliza, moja, katafuta na mpenzi wako au katafute mpenzi anayofanana na nyumba wako. Shika adabu yako. Mimi kuja kukaa nyumba hiyo.
tafuta wasaidia.
Tumeelewana? Jitayarishe, ndo unaenda kuchukua mashine sio saizi yako. Ndio siku mbili unakuja kwa imamu, imamu hakuna dua. Dua za kusudi hivyo hazipo, Imam Jafar. Elewana? Kwa nini sisi tunaojifanya tunamtaka na tunampenda kumfuata Mtume Muhammad, tuziangalie nyumba zetu kuanzia leo. Akija Mtume sallallahu alayhi wasallam sallallahu alaihi wasallam mwambia maneno, akija nyumba, namna ulivyoipanga nyumba yako kuanzia sitting room, chumba chako cha kulalia wageni, choo chako, mapicha uliyobandika bandika, watoto wako wanavyovaa, lugha zinazotumika humo ndani, culture nzima na desturi yenu. Sallallahu alayhi wasallam akija nyumba hiyo ataridhika kukaa. Ndio kwenye somo wengi tunafeli hapo. Tukikaa kwenye viti na madarasani kama hivi, sisi ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukienda katika majumba yetu, nyumba zetu hazipo namna alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, biashara zetu hazipo kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari zetu, uvaaji wetu, kila kitu. La yu'minu ahadukum hatta yakuna tab'an lima ji'tu bih, lazima tujifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi. Kama vile fulani, unajua hawa watu fulani, hawa watu wa nchi fulani, nchi ukitokea basi.
Ile PR yako, appearance yako, awalu tali Waarabu wanaita awalu, imvute mtu kwamba huyu ni mtu fulani, huyu hivi alivyo kwa uvaaji huu, huyu ni mtu wa Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ukimwona askari anakwambia katika uniform zake, kama traffic unamuona mwenyewe unavuta mkanda unachomeka. Basi na wewe mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jitokeze katika watu, watu wakujue huyu ni umeelewa? Ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, yani wanajiproud wale wanaosema Mungu wetu sisi ni Allah, kisha wakakaa kisawasawa, yani ule ukaaji wao, maisha yao vile. Hawa ni watu special. Tatanazzalu alaihimul malaika, huteremkiwa na malaika. Angalia tee mbili hizo, sio tanazzal, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Tukiingia huko darasa itakuwa nyingine, tukipata nafasi tutaieleza hiyo. Kwa hiyo wama yubdiu albatil wama yuidu, batili haina mpya, wama yuidu, na wala hairudishi nguvu yake. Kama uko nyuma batili ilikuwa ina nguvu fulani, kwa kuja Uislamu, kwa ujio wa Uislamu, batili haiwezi tena kurudi pale. Sisi wenyewe tu labda tuipishe, ndio batili itakuja kuchukua nafasi kama hivi tulivyokuwa. Waman yahun yashghuli alhawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ilamu. Sisi tumejiachia, watu wametake place. Ndio huyu amesema waman yahun, mwenye kujidharau akawacha kalcha yake, akawacha mambo yake, yashghulil hawanu alayhi, ni rahisi kudharaulika, sababu wewe mwenyewe ushajitupa, na mtu anakutupilia mbali. Wama lijurhin bimayitin ilamu, siku zote jeraha halimtii uchungu aliyokwisha kufa. Maanake ushakufa, hata ukipigwa ngumi nini tena, si ushakufa? Ndio sisi sasa tushajifia siku nyingi, tunakanyagwa, tunafanya, hatuoni uchungu, tunajichukulia kawaida. Lakini hapana, alipotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio hapa tulipo jamaa, sio hapa. Alituacha sehemu katika siasa zetu, katika uchumi wetu, katika mambo yetu ya social, mambo yetu ya kijamii, alituacha pale, turudini kule. Wama yubdiu albatilu wama yuidu. Qul in dhalaltu fa innama adullu ala nafsi, sema ikiwa nitapotea kama mnavyosema nyie nimepotea kwa kushikamana na Uislamu, basi nimepotea mimi mwenyewe. Wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi, na ikiwa naongoka basi kwa yale anayonifunulia Allah. Maana yake nini? Uongofu upo katika kushikamana na yale anayokufunulia Allah. Ukitaka mafanikio, shikamana na wahi, ndio maana yake. Fa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi. Kama unataka kwenda katika solution ya mambo yako, kupata natija njema, good conclusion, basi ni lazima ushikamane na wahyu, maelezo kutoka mbinguni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanikiwa katika kila kitu chako. Ukiachana na maelezo kutoka mbinguni, umefeli. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula, ndio maana yake. Shukuru kwa kushikamana na Uislamu na wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata mafanikio, na ni wengi wamefanikiwa tu. Udhani wake. Ukitaka uzame, achana na wahi, shikamana na kinachosemwa na watu sasa hivi. Innahu samiun qarib, hakika yeye Mwenyezi Mungu anatusikia sote na yuko karibu yetu. Walau tara idh fazi'u, sasa tushaanza kiama sasa. Maneno haya yamesemwa haya yote na watu ikawa bado hawajayasikia, wakaishi wanavyotaka wao. Hizi aya ndio zinamaliza sura yetu na nazisoma zote inshallah.
Walau tara, na lau utakapowaona, idh fazi'u, pale watakapofadhaika kwa kuona adhabu. Watu watafadhaika, wale ambao hawakushikamana na wahi na wakaleta upasito na ujeuri na upinzani kupingana na dini ya Allah. Siku ya siku wataingia katika fadhaa kubwa, yauman faza'il akbar. Sasa ndio anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio anatupa ujumbe na sisi, walau tara idh fazi'u, lau utawaona watakavyofadhaika siku ya Kiyama baada ya kuona adhabu, na wakawa wanatapatapa kwa kukimbia. Fala fauta, ilhali hakuna pa kukimbilia. Fala, hakuna pa kukimbilia siku hiyo. Wa ukhidhu min makanin qarib, na watakamatwa hapo hapo. Ndio ukhidhu min makani, maanake unaweza kukimbia mtu ukaenda kukamatiwa Mwanza, si ndio? Ile makani baidi, lakini siku ya Kiyama huna hata hatua tano. Ndio wa ukhidhu min makani, yani hata ufikiri kukimbia, wewe kaa hapa, subiri ngoja, unakimbilia wapi? La mafar,
Subhanallah.
la mafar, ndio fala fauta. Wa ukhidhu min kuna mtu anafanya tukio hapa anakimbia anaenda kukamatwa Hong Kong, hiyo makanu baid. Lakini kwa Mwenyezi Mungu wa ukhidhu min makani, wanafadhaika, wanataka kukimbia, subiri subiri, huna pa kukimbia. Ichukue picha hiyo, yani humsumbui anakukimbiza, humsumbui, anakukamata, yani for easy. Wa ukhidhu, umeelewa changwalo hapo? Unakuwa na ujanja ujanja kidogo hivi na nini, kule hakuna ujanja, umefadhaika na unataka kutoka nduki enda. Wa ukhidhu min makani qarib, watakamatwa hapo hapo. Waqalu, watasema sasa kwa kujidai baada ya kuona mambo yashaharibika, amanna bihi, tumeuamini Uislamu leo. Amanna wakati sio imani tena. Amanna bihi, tumeuamini Uislamu. Mungu anasema wa anna lahumutanawushu, watawezaje kuupata Uislamu huko? Min makani baidi, mbali huko. Uislamu tuliwaletea hapa karibu, wameuacha, wanataka upate Uislamu huko. Wa anna lahumutanawushu min makani baid, watawezaje kuupata Uislamu huko mbali? Hapa hapa duniani karibu tuliwaletea, wakaukataa, ndio waupate huko kiyama? Hakuna huko. Yaani kule imani haifanyi kazi tena. Tena amini kikweli kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu, wallahi nakwambia Muhammadan wa anna lahum tanawush min makani ba'id. Ukitaka kufanikiwa anza kuamini hapa hapa ukitusikia sisi. Tumeelewana?
طيب طيب طيب.
Waqad kafaru bi min qablu, wanauamini sasa wakati wameukufuru tangu zamani. Hiyo min qablu, tangu zamani.
تمام.
Fasiri nilivyofasiriwa mimi
نعم.
Ndio nilivyofasiriwa hivyo na wazee wangu. Waqad kafaru bihi min qablu, na hakika walikufuru tangu zamani huko duniani walikufuru, wanaleta ujanja huku sasa hivi.
تمام.
Wayakdhifuna bilghaibi, na wakawa wameitupilia, wameitupa au wamezitupa habari za ghaibu, min makani baidi, kutupilia mbali huko.
سبحان الله.
Yani walituambia habari za Uislamu, achana nao, tupilia mbali Uislamu, ndio min makani baidi. Zinaeleweka aya zinafasirika?
طيب طيب طيب.
Sasa wanataka kuamini ili waingie katika yale mazuri wanaoyaona pale ambao walioamini wenzao wamefanya, wameyapata, wanataka waende. Mungu anasema wahila bainahum wa baina ma yashtahun, wanawekewa uzio, wanawekewa uzio, kizuizi kati yao, wa ma yashtahun, na kati yale wanaoyatamani ambao wanayaona wenzao wameyapata.
الله أكبر.
Kama fuila bi ashiyaihim, kama walivyofanywa hilo kwa wenzao kabla ya hawa, min qablu, huko zamani.
Innahum kanu fi shakkin murid, innahum kanu fi shakkin murid, hakika wao duniani walikuwa kwenye shaka iliwatia tuhuma, waliyatuhumu mambo haya, sasa leo wanayatamani huku, khalas hawayapati tena. Ya jamaa, wakati wetu ndio huu hapa. Mnapotusikia na sisi tunaosema tuchangamkie tena sasa hivi ili tuyapate hayo mazuri. Masala ya kungoja baadaye, na kama tulivyokuwa watu wengi kuswali, tutaswali kesho, tutaswali kesho kutwa, ni bado kijana, kuna kitu kinaitwa saufa, sawa. Mmoja anasema iyyakum ani taswif fa inna taswifa hablum min habaili iblis. Iyyakum ani taswif fa inna taswifa hablum min habaili iblis. Jiepusheni na hiyo kesho kesho. Taswif ni ile kesho, one day yes, tomorrow, bukra, ile inaitwa kwa Kiarabu taswif. Jitahadharisheni na hilo. Kwa sababu gani? Kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za Ibilisi anazowakokotea wafuasi wake. Kuanzia leo ukisikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, ndio adhana ya leo hiyo, kaswali leo. Ramadhani imeingia, ndio Ramadhani ya mwaka huu, funga leo. Ya kusema mimi nitafunga kesho, acha. Angalia watu wakubwa. Kuna mmoja aliamka akafunga, ghafla akakutana na rafiki yake akamwambia, da, bora nimekuona bwana, inshallah leo natarajia tutapata lunch pamoja mimi na wewe. Unajua mtu ukifunga hujulikani, ni siri ya mtu. Sasa yule akujua kama mwenzio kafunga, rafiki yake ambaye basi don't worry, we're gonna lunch together today, you know, tutapata lunch pamoja leo. Akaambia bwana, mimi I'm fast, nimefunga sunna. Ambia wewe vipi bwana, mambo ya kufunga funga tu, utafunga kesho, utafunga? Akamuuliza, hal tadhmanu li ila ghadin hatta uftira, unanidhaminia kwamba kesho na hakika nitakuwepo nifungue tukale pamoja? Angalia watu, unanidhaminia kwamba wewe unao mpango kamili kabisa kwamba nikifungua na kesho naweza kuwa ni hai, jambo hilo unalo? Sasa uko mimi siko bwana. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye hakika ya kesho. Kwa nini unangojea mambo yako kesho usiyafanya leo? Dr. Aidh al-Qarni katika kitabu chake La Tahzan ana topic yake fupi anahitaji yaumuka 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 yaumuka. Kipata kitabu kipo madukani kinaitwa La Tahzan, ameelezea vitu kidogo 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 kidogo. Anaitwa Aidh al-Qarni, daktari mwanachuoni wa kisasa tu. Ana topic yake anaita yaumuka yaumuka, maana yake leo yako ni leo yako, siku yako, siku ni hii leo yako, sio jana wala sio kesho na kesho kutwa na mtondogo. Hii leo hii ndio siku yako ya kukufanikisha jana yako na kuipokea vizuri kesho yako. Watu wengi tunakuwa na haja ya kesho na wala hatuna haja ya nini, ya leo na jana. Kama anavyosema mara nyingi Dr. Yusuf Qaradawi katika kitabu chake Ahamiyatul Waqti Lilmuslim amesema watu wamegawanyika makundi matatu. Makundi, kuna watu wao wanapenda uzamani, kila kitu zamani, yaani hao huambii chochote cha kisasa kikawa kizuri. Hata ukiwaambia mfano, unaona bwana, mimi nakwenda darasani pale, naenda kusikiza darasa ya Walidi. Walidi naye shekhe bwana, sisi tumeona mashehe huko nyuma bwana. Yaani anamkataa huyu shekhe wa sasa kwa mashehe wake wa zamani. Walidi shekhe bwana, huko bwana kina Shekhe Mahmud Abdallah Kipengure, Shekhe Abdallah Idi wa Chorem, Walidi shekhe
Anasema
mashehe. Hata ukitaja habari za mpira kwamba bwana sasa hivi kuna Chama, kuna Pacome, tumemuona Sunday Manara sisi bwana. Ukimtaja mwanasiasa wa zamani, yeye yuko na Nyerere tu. Nyerere bwana, ndio kila kitu, na Kawawa na Thabit Kombo. Chochote mpaka magari ukitaja Bwana, nimeona siku hizi jamaa anatembelea V8. V8. Sio kwa umeona magari Holden, Ford Anglia. Nyinyi mshawahi kuona Ford Anglia?
Hapana.
Morris, babangu alikuwa na gari inaitwa Holden, mimi niliona miaka ile ya 70 70, Holden ilikuwa rangi ya bahari bahari. Yaani gari moja ya ajabu kabisa, milango yake inafungulia mbele, akitaka kuweka breki miguu chini, lakini mwenyewe alikuwa gari yake. Sawa, Holden. Zilikuwa kuna Holden, kuna Opel. Opel zilikuwa nyingi, Opel Kadett, Opel nini sijui. Hamna watu wa kizamani wenye magari yao.
Hakuna.
Yaani nyinyi ni watu wa Toyota tu na Sprinter hizi na nini. Kumbe mimi wa zamani. Holden pia mjaiona? Yalikuwepo ma Holden, magari ya Ulaya. Zuri tulikuwa. Sasa ukisema chochote yeye anataka cha hilo ni kundi moja. Lakini kuna kundi lingine hawataki zamani, wanataka usasa tu. Ukitaja vya zamani, bwana usilete mambo ya 47 mimi bwana, mambo ya 47. Ukimwambia rudi nyuma upate historia kidogo, historia inakujenga kwa sasa, hataki. Kuna mwingine hataki historia, hataki sasa, anangojea kesho. Hilo ndio kundi hatarishi sasa. Haswali huyo, hafungi, hasomi, hafanyi kazi, lakini ana matumaini ya kufanikiwa. Hana harakati zozote, one day yes. Na kama kafanikiwa kupata pasipoti, anayo mfukoni, watu wa kwa siku mimi nitaondoka tu hapa. Sasa utaondoka una hela. Hamjaona wakina Alima vitu wapo, yeye hataki jana, hataki leo, hataki hapana. Mwanadamu wa kisawasawa, kama ukisoma Qur'ani inakurudisha katika nyakati zote tatu. Afalam yasiru fil ardi, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Rudini nyuma, msome habari za nyuma ili muone watu waliofanikiwa walipitaje na waliokwama walisababishwa na nini kukwama. Qur'ani inakwambia habari za sasa. Umeelewa? Qur'ani inakwambia habari za kesho. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat, ni kesho hiyo. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu nyakati zake zote tatu anazitia katika thamani, na leo ndio inakuwa number one katika kufanya kazi leo. Hasanul Banna, mmoja katika wanachuoni wakubwa, anasema almadhi fata, almadhi jana ishipita, walmuammalu ghaibun, na kesho ni bahati mbaya, ni kitu cha ghaibu, hatujui kama tutakuja au hatuto. Kwa hiyo fa anta fi saati allati anta fiha, wewe upo katika wakati ambao upo sasa. Hapo jipange, uitengeneze jana yako iliyoharibika au uitengeneze vizuri, sawa, na vile vile uiandae kesho yako kuipokea vizuri. Leo ndio wenye kazi hiyo, kusawazisha jana iliyooza na kuipokea kesho isiyojulikana. Mwenyezi Mungu atufikishe katika uelewa huo ili tupate kuishi hivyo, tufanikiwe kama waliofanikiwa kabla yetu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswali matatu.
Kumbushia dua baraka.
Ilikuwa nini? Aha, inshallah. Bwana uliza haraka haraka, watu wanaondoka. Hapo hapo tu mimi nasikia kweli kweli.
Swali la kwanza,
Moja tu.
kwa saumu mwanadamu akifanya madhambi, yule malaika ataandika madhambi na kutoa sijui, alafu dhambi kufidia na kujifunza. Kile kitendo ataandikiwa. Sasa je, mtu aliyefunga na yeye mpaka ikawa imepelekea kufungua, funga yake inabadilika fardhi na kufanya ile dhambi au ndio ule ambao atafungua hiyo
Lazima ujue unauliza vitu vili. Unauliza kufungua, unauliza madhambi hapo. Unaulizia nini hapo?
fungua saumu.
Kufungua. Sio dhambi au sio? Huyu bwana anauliza hivi, amepata kusikia huko nyuma Na usikiaji wake ni sawa sawa kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amempa malaika hawa wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Wa kulia anamwandikia mema yake, wa kushoto anamwandikia mabaya yake. Lakini huyu wa kulia huyu Mwenyezi Mungu amemjalia ni mwepesi sana, yaani likifanywa jambo tu linaandikwa pale pale. Huyu alitizami umelifanya kwa nia gani, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na sisi. Yaani ukifanya zuri kinaandikwa, anasubiri zuri lingine, sawa. Lakini huyu wa mabaya Mungu amempa mkono mzito, ukilifanya jambo baya aliandiki pale pale, anakupa muda, saa nyingine utakuja kutubia. Ushaelewa? Ukitubia basi andika. Ukipita muda usipotubia ndio umemjinga huyu, anakuandikia kazini. Sio kienda kazini kafanya zina. Sasa anauliza kwenye saumu, ndio swali lake. Mtu je, kafungua kafaje? Kama hivi kafunga kufika kwenye saa 8 kanywa maji, anamuulizia huyu malaika, anamwandikia pale pale au ndio kamuuliza, unauliza swaumu au dhambi? Sawa, kama ni swaumu kishafungua pale, habari ya dhambi mpaka hapo baadaye asipotubia, lakini swaumu hapo ishafunguliwa. Hatujaelewana? Basi nieleweshe sasa. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kuelewa.
Sababu kuwa mtazamaji akija mwanamke mtu wake
Mie mtu fulani, kuna kitu kinaitwa khitaba. Usijitolee mfano wewe wala mie. Mfano umemtamani mtu hapa. Mfano mtu kamtamani mtu huko
alikuwa
alikuwa amefunga yani. Inaharibika.
nyumba ile inaharibika.
Sasa katika kuharibika dhambi, katika kuharibika ni tofauti na kuandikiwa ile. Tumeelewana eh? Takbir. Mimi sina wasiwasi, tumeelewana vizuri tu. Mwingine Sheikh Suleiman, tafadhali.
Kuzungumzia maelezo marefu sana kuhusu kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala wa ala alihi.
Ukiangalia historia ya masahaba radhiallahu anhu ajma'in, ambao hawakuwa wasomi sana, lakini walikuwa ni wafuataji mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ridallahu anhu. Allahumma salli ala wa ala alihi.
Kama kulingana leo, vyuo vikuu vya dini vinaongezeka kila siku na wasomi wengi sana, lakini hatua kwa hatua ufuataji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unakwenda chini. Nini tatizo?
Tatizo ni khushu'i tu. Tatizo ni khushu'i wal inqiyad. Sheikh anauliza, nimemjibu alafu nakum. Anasema zamani masahaba hawakuwa wasomi sana, kwa uoni wake hawakuwa wasomi sana sana sana, lakini walikuwa wanamfuata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wasomi mko wengi, mmesoma sana, lakini kadri siku zinavyokwenda kumfuata Mtume ndo kunashuka chini kabisa. Tatizo nini? Swali zuri hilo. Mursalina wewe umesoma mpaka thanawi jamia. Kuna watu hapa wamesoma jamia, wako thanawi sijui nini. Sisi tumesoma chini ya miembe, sisi wengine sisi hatuna jamia. Mimi ukiniuliza sana ambaye nimesoma Tamta. Sasa hiyo Tamta ndio jamia, si ndio thanawi? Allah, Mungu awarehemu mashehe zetu. Nini tofauti ya wale walimfuata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawakusoma mpaka jamia, na sisi tumesoma mpaka jamia hatumfuati Mtume? Nikamjibu tatizo ni khushu'i na khudhu'i tu. Ma huwa alislam? Alislam huwa alkhudhu'u walinqiyadu. Alislam huwa alkhudhu'u walinqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammadun. Katika vitabu vidogo tu tumesoma hapa, Uislamu ni kunyenyekea na kufuata kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wale walitushinda walikuwa na khudhu'i hiyo, Wal khudhu, na walikuwa na inqiyadu nafsia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo elimu hapo sio kitu. Sisi elimu nyingi, lakini khushu'i na khudhu'i hatuna. Ndio Mwenyezi Mungu anatuuliza katika Qur'an. Tena naongea na Waislamu, Sheikh Suleiman usikie vizuri hapo. Sijui sura gani ile. Nikikosea mtaniambia. Alam ya'ni lilladhina amanu, au makafiri Waislamu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq. Umeelewa? Wala yakunu kalladhina
Kitaba min qabl
kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu fakasat qulubuhum wa kathiru minhum fasiqun. Hiyo ndio aya. Alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafika wakati kwa nyinyi waumini, ndio nyinyi, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, kunyenyekea sasa nafsi zenu kumnyenyekea Mungu na dhikri yake. Mshasoma sana, mnajua sana Mungu yupo, mtume yupo, moto upo, pepo ipo, kilichobaki kwa nini? An takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqi, na yale yanayoteremshwa katika Qur'ani. Na msiwe kalladhina utul kitaba min qabl, wala msiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yenu, fatala alaihimul amadu, muda ukawa mrefu, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa na kaswa, zikasusua, wakathiru minhum fasiqun, wengi wao mafasiki. Kwa hiyo tatizo ni hilo tu. Sisi tunaelewa sana, tumesoma sana, lakini bado hatuna utayari wa kufuata kile tulichokisoma. Tatizo letu liko hapo. Tumesoma, kinachotakiwa sasa ni kufanya. Ndio mfano niliotoa jana au juzi. Sawa sawa na mtu ni daktari wa mambo ya moyo na mapafu na nini na nini. Daktari huyo anaitwaje? Abu, wewe daktari. Wale wanaoshughulika na mambo ya moyo, mapafu, cardiology. Lakini akitoka pale yeye ndio mnywa bongo mkubwa. Hamna daktari wa hivyo. Daktari cardiology, mambo ya mapafu na nini, lakini yeye ndio anafuta sigara asubuhi mpaka jioni. Mgonjwa wake anamwambia usivute sigara kwa mapafu mbaya sana, na anajua madhara yote. Ndio sisi tuliokuwa sasa. Ilmu nyingi sana, lakini khushu'i ya ile ilmu hatuna. Masahaba, Mungu kote ukiona anawataja masahaba ujue anaongea na nyoyo zao zilizojaa nini? Khushu'. Muhammadur Rasulullah, Muhammadu walladhina ma'ahu ashidda'u
ما بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون
yabtaguna fadlan wa ridwana simahum min athari sujud. Yani hapa ni nyoyo ya masahaba. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Yeye Mungu anaangalia nyoyo. Sisi nyoyo zetu ziko mbali, vichwa vyetu viko active na yale tuliyosoma, akili zetu ziko active, lakini nyoyo ziko mbali. Nyoyo kulubuna ghulf, nyoyo zetu zimefungwa. Ndio Mungu anauliza, awala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hawa hawaizingatii Qur'ani au nyoyo zao zina makufuli? Nyoyo zetu sisi zina makufuli. Ndio wataalamu wanakuambia sharti wewe tuna vitu hivi vitatu, tuwe tuna tadabbur, tadhakkur na tafakkur.
يا سلام.
Wenzetu walikuwa nao masahaba, wana tadabbur, walikuwa na wanaizingatia sana Qur'an na wanatadhakkur, wakiipitia pitia, kuisoma, kuitalii, kuifanyia kazi, na tafakkur, na wakati wote walikuwa wakiifikiri. Lakini sisi hayo hatuna. Haya maneno yote yaliyosoma hapa ni mengi, lakini tunasoma kama burudani pauko pakawa, tukirudi tunarudi ya kule kule kama wanavyosema Wagunya. Rabbana fana bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar, rabbi wafina wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, Warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama la shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir sur anta kiram man satar wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi lin-nasi shifaa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib badawati rabbi ma inna برسول الله وحلول لنا المسلمات. Shukran. Mungu atujalie inshallah kesho. Natoka mbio